Ya kuona kwamba huyu mwenzangu amenizidi. Hapana, yeye ndiye muumbaji wako, anahitaji akufanikishe. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Oh, haleluya! Mtu wa Mungu, Mungu anakuanzia mawazo ya ajabu, mawazo mema kiasi cha kumtoa mwanawe pekee. Hebu jijali sasa mwenyewe, hebu anza kutafuta ushirikiano naye, uone thamani jinsi Mungu anavyokuthamini. Unakata tamaa, unachanganyikiwa, unafadhaika, unafubaa katika ufahamu, unafubaa kwenye mipango mbalimbali, kwa sababu tu macho yako hayamuoni mchungaji mkuu wa kondoo. Hauna wewe, unatembea peke yako, wakati hakuna namna ya kuishi kwenye dunia hii kama hauko pamoja na Bwana. Vinginevyo utateseka mno, utafika mahali utajuta kuzaliwa, na mwisho utaishia mwisho mbaya, kwa sababu hauko na yule ambaye anaweza kuhimili kila jambo. Na ndio maana akasema sasa, cha ajabu akasema mwandishi wa Zaburi 50, nani, Zaburi 23 akazungumza akasema, waandaa meza, mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Tunapotembea na Mungu, wapendwa, unafika mahali sasa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho au katika maisha haya pana mazingira mbalimbali, pana mapito mengi, pana milima na mabonde, pana kulia na kucheka, pana kufurahi na kuhuzunika, pana vitu vingi ndugu yangu. Hauwezi kuishi maisha ya muundo mmoja. Kuna wakati mwili utaumia, kuna wakati mfadhaiko utaingia ndani, naam, kuna wakati watesi watainuka, watu watakusimanga, watu watakudharau, watu watakuona kana kwamba wewe ni kitu kisichofaa, kitu kisicho na thamani. Lakini napenda nikwambie msikilizaji wangu ya kwamba huyu Mungu ni Mungu wa ajabu anayejali mno. Amesema mwisho wa siku atawaibisha maadui zako, maana unatembea pamoja naye. Yeye atawaibisha maadui zako kwa namna gani? Ataandaa meza mbele yako, atakuandalia karamu machoni pa watesi, atakuinua machoni pa wale waliokudharau, atakufanya uwe mtu mkubwa kwa namna ya pekee, namna isiyochunguzika, namna isiyo sijui nisemeje, namna ambayo haitabiriki katika akili za kibinadamu. Bwana atakuinua, Bwana atakufanya kuwa kichwa kama alivyozungumza, lakini sharti uweze kutembea naye. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja miaka nyuma kidogo, nafikiri ushuhuda nishatoa, lakini ngoja nikurudishie tena kwa sababu wasikilizaji wako wa namna mbalimbali. Miaka ya nyuma kidogo nilipokuwa napambana kihuduma, wakati fulani na mimi nikawa kama mwanadamu nimefadhaika kwa ajili, hakuna mtu asiyependa mema, hakuna mtu asiyependa mafanikio. Lakini siku moja nilikutana na mtumishi mwenzangu, akawa ananishuhudia habari ya mafanikio yake. Yale zile habari zake zikawa zinaniumiza moyo, kwa sababu kabisa nilijua ya kwamba sasa huyu tayari sasa ananifadhaisha kwa sababu yale mafanikio yake yananifanya mimi sasa nijisikie tofauti kabisa, nijisikie kufadhaika. Kwa nini? Mimi nimemtangulia katika huduma, ninafanya mambo mengi mbalimbali, lakini ajabu sasa mimi bado niko nyuma sana. Lakini Mungu aliona nilivyoumia, na kwa sababu siku zote hapendi nipotee, yeye Mungu usiku ule ule akanitokea katika ulimwengu wa roho. Ghafla nikajikuta nimeingia kwenye ndoto fupi ya namna fulani ya ajabu. Nikajikuta kwamba wakati nimeingia kwenye ule ulimwengu wa roho, ule ndoto, sauti ikaja kutoka juu ikisema achana na mafanikio ya watu wengine, wewe tafuta kutembea na Mungu. Alafu baadaye nikashtuka pale pale, nikarudi kwenye ufahamu wa kawaida. Nikasema kumbe Mungu anashughulika na mimi. Mungu anajua mahitaji yangu. Hakutaka nifanikiwe kwa mawazo yangu, anataka mimi nitafute kutembea na yeye ili aweze kunifanikisha anavyojisikia mwenyewe kwa utukufu wa jina lake. Na kutoka pale nikatulia sasa, nikaanza kusikiliza maelekezo ya kiroho, nikaanza kuacha kufadhaika, nikaanza kuacha mambo mengine ambayo yalikuwa yananiumiza moyo, nikaanza kuangalia vitu vya watu kwa jicho la rohoni kwamba hapana, hivi si vya kwangu. Bwana ameandaa mambo yangu mazuri makubwa, kwa sababu anasema mimi nitafute kutembea na yeye. Nikifanikiwa kutembea na yeye, siku moja ataandaa meza machoni pa watesi wangu.
Wale ambao walikuwa wananidharau, walikuwa wananidunisha, wananiona kana kwamba mimi sijui chochote. Maana wengine walikuwa wanasema ya wewe mchungaji hajui kuhubiri, huyu mchungaji hajui kuomba, huyu mchungaji hajui kufundisha. Walikuwa wananidharau wengine ambao kwa mtazamo wao na kwa maono yao, wao walitaka nikidhi vigezo vyao. Kumbe vigezo vya kibinadamu si kitu mbele za Bwana. Bwana anataka nikidhi vigezo vya kiungu, vigezo vile ambavyo yeye amevitaka mimi nitembee na yeye, nitende kama yeye anavyotaka. Maana Mungu ana maelekezo ya kila huduma. Kila mtu amepewa ufunuo kwa namna yake, na inapaswa nitembee katika ufunuo ambao Bwana ameweka ndani mwangu. Na nikitoka pale nikajifunza kwamba kumbe kuna kitu inaitwa kutembea na Mungu, ili nifike mahali pazuri pa Bwana kuandaa meza machoni pa watesi wangu, inabidi nianze kutenda, inabidi kuanza kutembea na Mungu. Oh, haleluya! Msikilizaji wangu, ninaelekea kabisa kuelekea maeneo ya kukufanya uzidi kuchamka zaidi. Ngoja, ndio maana sasa hapa akasema ataandaa meza machoni pa watesi, alafu akasema amen,